Mama anakataa tusiende kwa mganga, na hapa mtaani mambo yashaanza kuwa mengi. Mi nachoona bora niende kwa mganga, tena bila mama kujua. Dada samahani, nilikuwa naulizia maeneo haya, nimesikia kuna mganga mmoja ambaye anatibu sana,
Bila samahani. Mganga, ni mganga gani huyo?
anaitwa Mwangaruka.
Mwangaruka. Ah, yuko maeneo hapa kati.
Wapi?
Hapa kati sio mbali, sio mbali.
Sio mbali dada. Kweli?
Sio mbali kabisa, ni hapa kati tu.
Unaweza ukanipeleka?
Naweza nikakupeleka.
Haya.
Sasa dada, kwa mganga nyani kule pale hivi.
Ah, ni pale.
Mimi nitaishia tu hapa.
Asante, nashukuru.
Aya sawa.
Ubarikiwe.
Aya sawa.
Sasa mkuu, kama jinsi ulivyoniambia kwamba leo tunakuja kuwaita wakurungwa, lakini pia na kuwapa kazi, si ndio?
Ndio.
Sawa. Basi kama ulivyoniagiza mimi nitaongea nao. Sawa mkuu?
Sawa.
Kwa hiyo unaniruhusu kwa ridhaa yako?
Ndio.
Sawa. Jini mkuu wa kazi, tunakuomba ujitokeze mara moja. Sawa sawa mkuu. Sawa sawa mkuu. Sawa sawa mkuu. Basi unaweza kwenda, lakini usiende mbali. Mkuu wa kazi amejitokeza. Niendelee kuwaita wengine?
Sawa.
Jini Manjegeka, tunakuomba ujitokeze mara moja. Ah, sawa sawa, Manjegeka. Safi sana. Sawa sawa. Sawa, sasa msiende mbali, muwe maeneo ya karibu. Kuna kazi unataka kuwapa. Sasa mkuu, tunamuita jini mwingine. Sawa?
Sawa.
Jini Kisebengo, popote ulipo, njoo haraka sana.
We toka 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 toka.
Mbona unamfukuza?
Simpendi, namchukia kwa sababu nikimpa kazi amalizi kwa wakati.
Ah, basi sawa.
Majini wote ambao tumewaita hapa tunawapa kazi ya kumtokomeza mtoto wa Mama Raimu, Feti. Mumwazibu ipasavyo. Nendeni mara moja mkamwazibu. Kule kule mtoni. Nendeni sasa hivi.
We Raimu.
Naam.
Hivi nilikwambia nini kuhusu shangazi yako? Eh? Nilikwambia nini? Kwa hiyo mimi nilikuwa napiga makelele tu peke yangu, si ndivyo?
Hamna.
Nilikuwa nampigia mbuzi gitaa. Si nilikwambia sitaki kuona shangazi yako? Eh?
Ndio.
Hujitaki wewe?
Najitaki.
Nakuuliza hujitaki? Hivi kwa nini unitafutie ubaya mimi na watu? Sitaki. Na tuondoke.
Vipi shoga yangu? Mbona umekaa kama unaonekana una majonzi?
Wewe acha tu ndugu yangu. Binti yangu Feti ana siku ya tatu leo haonekani nyumbani.
Feti?
Ndio.
Haonekani.
Haonekani hata sijui yuko wapi.
Kwa shangazi yake kule umeulizia?
Kwa shangazi yake mimi na uhakika kule hayupo kwa sababu ishapiga marufuku wote mwenzio usiende kule.
We bana, unajuaje kwa shangazi yake hawezi kwenda? Umesahau kipindi kile alivyomnanilio Zuberi? Alivyomweka Zuberi msukule. Itakuwa shangazi yake kamchukua msukule, kamweka ndani.
Eti.
Tena ukichelewa anamkata ulimi.
Eti.
Unabidi uwai.
Itabidi niende.
Kabisa. Yaani uwai. Ukichelewa tu itakukosti.
Hivyo kuna tatizo gani?
Unajua kilichonileta? Unajua kilichonileta kuuliza?
Wifi, unajua unanichanganya wewe. Kivipi yani? Hebu kaa kwanza chini upate hata maji.
Sina shida kukaa chini. Kilichonileta hapa ni mtoto wangu. Ni mtoto wangu Feti. Umeshazoea kuchukua watoto wa watu na kuweka misukule ndani. Kwangu mimi haiwezekani. Ninachokitaka ni mtoto wangu. Naingiza miguu yako ndani kilete mtoto wangu.
Wifi, unajua unanichanganya na nashindwa kabisa kuelewa. Mimi saa ngapi na lini nimemchukua mtoto wako wifi?
Feti, mtoto wangu ana siku ya pili haonekani nyumbani. Ingia ndani kaniletee mtoto wangu. Umeshazoea. Zuberi ulimweka msukule na sasa tena mtoto wangu. Mimi sitaki masiara na mtoto wangu. Inuka mama kaniletee mtoto wangu.
Hivi unashindwa nawe kuniamini mimi? Hivi ni kwa nini kila mtu unayepita naye na kukutana naye ananisingizia kwamba mimi ni mchawi? Wifi, kwa nini unakuwa hivyo?
Unahisi kwamba nakusingizia na kilichotokea? Na kile Zuberi alipotokea ndani walikuwa nakusingizia pia? Walikuwa nakusingizia? Hiyo michezo umeshaizoea. Kwa mtoto wangu mimi sitaki masiara. Sitaki masiara nimesema. Inuka kaletea mtoto wangu.
Wifi, sikiliza. Kama unaamini kweli mimi nimemweka mtoto wako msukule, pita ndani kamwangalie mwenyewe.